Karibu tuingie kwenye buswati letu la Kiswahili Longa Longa, tukiwa na walimu wetu Nuhu Zubeir Bakari na Munene Nyaga, na kama ilivyo kawaida kuna lile swali ambalo tunaliuliza mtaani na mtandaoni. Hebu tusikize mtaani walisemaje.
Takrima ni nini?
Takrima ni kumkirimu mtu ambaye amefeli.
Takrima ni kama ile hali ya kupokelewa,
mgeni kupokewa na kutritiwa vizuri.
Kuna watu wamekimbia miji yao na wakaja wakahifadhiwa.
Kama sasa vile nilitoka sehemu za Kisii nikakuja Mombasa nikapokelewa.
Kama vile Ruto alienda US akapokelewa vizuri na Biden, hiyo ndio takrima.
Hivyo ndo naelewa takrima mimi.
Takrima ni kitu ambayo inametameta,
kitu ambacho kinametameta Ni tips ambayo unaweza pea waiter kwa hoteli kwa huduma bora yenye amekupa.
kama mataa hivi.
Takrima ni mapokezi mema ya kumshughulikia mgeni.
Takrima ni kitu gani?
Agreement.
Hiyo nafikiri tutafute sasa Munene Nyaga tumuulize.
Mara ya mwisho nilipata takrima ilikuwa mwezi wa 5.
Hata sasa hivi naamini napata takrima.
Free things that you're given, a gift, a token or something like that.
Takrima ni makaa. Ni kitu kinachometameta.
Takrima ni kitu ambacho hakifurahishi.
Takrima ni kitu gani, Bakari?
Naam, takrima ni jeno la Kiarabu linatokana na neno karama. Ni kwamba ni zawadi anayopewa rafiki baada ya kukufurahisha au kukurudhisha kwenye jambo alilolifanya yeye. Baada ya kufanya hivyo basi unampa kitu fulani. Unamwambia bwana, hii ndio takrima yangu, unamkirimia. Ndio.
Nakumbuka hiyo karama ambayo unampa. Nikienda mahali ili usikanisahau na kupa karama, zawadi ambayo sitawahi kuisahau. Na ndo kwa Kiingereza wanasema ni unanipa nini? Kama a souvenir ambayo nikiishika hivi kila wakati nikiweka nyumbani, iwe ni mchongo ama ni sanamu ama ni picha, nakumbuka nilikwenda kwa Bakari kwa karama yake.
Na maki leo tunazungumzia aina zawadi, aina za zawadi. Atia ni zawadi ya aina gani?
Atia ni zawadi unayompa mtu kwanza kama ishara ya mapenzi. Wakati mwingine unaona mtu bwana huyu ni kimwachaacha hivi anaweza kwenda. Ili usimwache sana rafiki yako, unasema acha nimnunulie ka kitu. Sasa kale ka kitu unakokanunua kwa lengo la kutaka kumuonyesha mpenzi wako kwamba unampenda. Basi ile ndio inaitwa atia.
Ama pia kama una talanta ambayo hatawahi kuisahau, talanta pia ni atia.
Hai. Na kuna chorombozi. Munene, chorombozi ni kitu gani? Ni zawadi ya aina gani?
Kama nimepoteza kitu, ushaona watu wanasema I was traveling nilikuwa nasafiri kwenye matatu ya Githurai 45 nikaangusha kibegi changu, kule kulikuwa na hati za kusafiri za kwenda Marekani. Tafadhali ukizipata nipe. Pia ndio wanaita kiangaza
macho.
Macho.
Ukinipa nitakupa, ndio nipe nikupe, niletee, kwa sababu hata ukikaa navyo havikusaidii.
Kwa fupi ni zawadi unayompa mtu kwa sababu ameokota kitu chako au amekiona.
ndio kiokote,
Ndio kinaitwa kiangaza macho, utotole, kiokosi au machorombozi.
Bas hapo.
Wale wa kusema cha kuokota si cha kuiba hawatapata chorombozi.
Ndio maana ile anakusema nipe ya macho bwana. Jamaa amekuangalia angalia gari akirudi ile ya macho inaita Nairobi ya macho ndio hiyo chorombozi.
Cha kuokota si cha kuiba ni dhana ya wizi.
Haya. Na kuna hii zawadi ambayo inakuhusu wewe na wale ambao wanatoka kwa dini ya Kiislamu. Tueleze hii mwagilio.
Bakari twende.
Ashakumsema tusi.
Hakuna ashaku.
Mwagilio ni zawadi anayopewa mwanamke kwa kumruhusu mume wake aoe mke wa pili, wa tatu au wa nne, hususan katika dini ya Kiislamu.
Kwa hivyo wa kwanza ndiye anapewa.
Mkeo, ukiwa na mke mmoja ukamwambia bwana, mke wangu mimi naomba kuongeza mke wa pili, akwambie mume wangu unajua nakupenda bwana, endelea. Hiyo Unamtafutia zawadi, inaitwa mwagilio.
Hizi si Bakari.
Yaani unamwagilia ile ruhusa.
Uniambie hizi siri zote hajaniambia.
Haya, naambiwa kwamba tuelekee kwa nipe nikupe, lakini kwa kifupi tu kuna hii zawadi ya mwisho, jazua.
Ni zawadi nadra ambayo mume akimpata yule aliyekuwa anamchumbia ni bikra, anampa zawadi kwamba hajapata fursa ya kumtumbuiza mwanamume mwingine, ndiye anampa hiyo zawadi.
Na yule mwanamke ambaye atapata mume wake ni bikira.
Atajuaje?
Atajuaje?
Unajua kama hii ni ngoma.
Nyie mnaenda kuokota miba hapo mnapoenda hapo sipo.
Haya, hebu sasa tuingie katika sehemu yetu ya nipe nikupe. Munene acha kucheka. Kwenye sehemu yetu ya nipe nikupe na Munene tuko naye nani? Naam, Dennis Githinji kutoka Nairobi. Dennis, hujambo?
Sijambo, sijambo. Habari yenu?
Salama kabisa. Karibu kwenye Longa Longa. Munene atakwambia yale maneno ambayo mtapokezana hii leo.
Dennis, umesikia rais amepewa zawadi kubwa ajabu
Yes. Aha, umepewa zawadi kubwa.
ya ndege.
Aha.
Leo tunabadilishana maneno ambayo yanaisha na D kama zawadi.
Mradi.
Asante, na umekuja kwa sababu una ahadi. Bakari anapenda sana Idi.
Na huyu mtu ni gaidi.
Na Bakari si mkaidi.
Kweli basi tuende kwa mtu anaitwa Saidi.
Kwa Longa Longa tuna miadi. Lakini hata wewe umezidi.
Nawe basi umekuwa zaidi.
Haya. Hata kuna Hamadi.
Huwezi kufaulu kama una sudi.
Samadi, kuna pia Samadi
Na kuna watu wana madadi.
na.
Chunga usiwache kulipa kodi.
Haya, tuachane na wewe kwa sababu kwenu si yeye. Ameacha.
Amechemsha.
Umechemsha. Asante sana Dennis kwa kushiriki leo. Hebu sasa tumpatie fursa Nuhu Zubeir Bakari aweze kutugania shairi la leo.
Ahlan.